Somo ambalo tuliliita ufalme wa Shetani, the kingdom of Satan. Aliyezungumza kwamba Shetani ni mfalme sio mimi niliyesema hayo maneno, ni Yesu. Akasema yuaja nyuma yangu, akamwita the prince of this world, mfalme wa ulimwengu huu, mkuu wa ulimwengu huu. Akasema lakini hana neno kwangu. Ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kwa hiyo ana majina mengi. Tusome kutoka Injili ya Mathayo. Tuchukue mstari tuliosoma, Mathayo 12 and verse 22. Mathayo 12 mstari wa 22. Mathayo 12 mstari wa 22. Mgeukie jirani yako mwambie nice to see you. Hallelujah. Glory. Kiswahili tafadhali. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Matatizo yote yakatatuliwa kwa siku moja. Tatizo la mapepo, tatizo la upofu, tatizo la ububu. Yaani tukisema bubu manake sio kiziwi, manake hasikii na hasemi. Kwa matatizo mengi yakatokea kwa mkupuo, kwa wakati mmoja. Mstari unaofuata, makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Huyu atakuwa siye mwana wa Daudi kweli? Huyu sio yule Masihi tuliyetabiriwa? Huyu sio Kristo mwenyewe kweli? Kuna mwingine zaidi ya huyu? Huyu siye mwana wa Daudi? Mtu angetarajia kwamba viongozi wa kiroho wangekubaliana haraka na kusema ndiyo, Masihi amekuja. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wakasema huyu tunafahamu nguvu anazozitumia ni za Beelzebuli. Beelzebuli nani? Mkuu wa pepo. Kuna nadharia nyingi kama ambavyo nimesema kabla kumuhusu Beelzebuli, lakini walikuwa wanaamini alikuwa ndiye pepo ambaye kwa cheo anamfuata Shetani. Baada ya Shetani alikuwa anakuja Beelzebuli, na Beelzebuli alikuwa ndiyo mkuu wa mapepo, ndiye anayeamrisha mapepo. Beelzebuli akiambia mapepo shambulia, yanashambulia, acha, yanaacha. Kwa hiyo walipomwona Yesu ana mamlaka kama hiyo, walijua lazima atakuwa anatumia nguvu za mkuu wa mapepo, mwenye amri juu ya mapepo. Lakini walisahau kwamba Yesu ana mamlaka kubwa mbali sana kupita huyo Beelzebuli na shetani wake. Sema amen. Hallelujah. Mstari unaofuata. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Kizungu chake ni kingdom divided. Ufalme ukigawanyika. Yesu akasema sio ufalme tu, hata mji ukigawanyika. Akasema sio mji tu, hata nyumba ikigawanyika. Wewe na mke wako mkigawanyika, mkawa kila mtu ana mawazo yake na mipango yake, hiyo nyumba Biblia inasema haitasimama. No matter how educated you are. Mkiisha kugawanyika, hiyo nyumba haitasimama tena. Kwa hiyo kila mmoja mwanafamilia aliyoko hapa awe sababu ya kuleta umoja katika familia. Sema amen.
Ukishakuwa na mipango yako tofauti na mume wako au tofauti na mke wako, Biblia inasema that house is bound to fall. Itaanguka hiyo nyumba, haiwezi kusimama. Mstari unaofuata, na shetani akimtoa shetani, amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Yesu anatufundisha kwamba ufalme wa shetani unasimama mpaka leo kwa sababu haufitiniki, haugawanyiki, mapepo hawasalitiani, mashetani hayasalitiani. Tangu uzaliwe hujawahi kuona pepo wanagombana, hawagombani. Wao wana umoja na wanashambulia kwa umoja na wako pamoja, ni kitu kimoja. Kwa Yesu anasema ufalme wa shetani umesimama, na namba mbili, haufitiniki, haugawanyiki. Kama nyumba yako imegawanyika, ni nyumba yako wewe, lakini ya shetani haijagawanyika, ina umoja, wanashambulia kwa umoja, hawasalitiani. Ndio maana Yesu anasema ufalme wao umesimama. Kwa hiyo usishindwe akili hata na mapepo. Usishindwe akili na mapepo. Sema amen. Sema amen. Tumeweza kutoa mapepo hapa miaka mingi. Siye kusikia Subiana anasema Makata hana akili. Tumewahi kusikia? Eti tangu tumeanza kutoa mapepo, umewahi kusikia hata pepo moja likasema msimwamini shetani mpumbavu yule? Umewahi kusikia hilo neno? Ufalme wao haufitiniki. Haufitiniki. Kwa hiyo usimdharau shetani. It's an organized kingdom. Ni ufalme uko organized, una nidhamu, kuna adabu, kuna kuheshimu nafasi, kuna kuheshimu vyeo. Wamepangana namna hiyo. Na Beelzebuli anatajwa kama mkuu wao na wanamsikiliza. Hawarudii yale makosa ya zamani tena ya kiburi kilichowatoa mbinguni. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo Yesu anatufahamisha kwamba ufalme wa shetani umesimama. Kwa hiyo shetani ana ufalme na ufalme wake umesimama, si wa kudharau. Kwa sababu ya kwamba wana utaratibu, ndio maana ufalme umedumu miaka mingi, upo. Hallelujah. Sasa asubuhi nilisema kwamba tunaposhughulika na mapepo huwa tunadhani mapepo yote ni mapepo tu. Mapepo yako kwenye ngazi mbalimbali. Angalia Wakolosai 1 mstari wa 16. Wakolosai 1:16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, ni viti hivyo, viti vya enzi au milki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kuna vitu vingi viko vinatajwa hapa: viti vya enzi, mamlaka, usultani na kadhalika. Nitarudi kwenye huu mstari baadaye kidogo. Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunapambana na falme, principalities. Kuna mapepo ambao wako katika ngazi ya kifalme, ni patron demons over nations, ni mapepo wanaosimamia mataifa mbalimbali.
Na ukisoma maandiko unagundua kwamba sio tu kwamba kuna patron demons, kuna mapepo yanayosimamia taifa, lakini pia kuna patron angels na kuna malaika wa upande wa Mungu pia wanaosimamia mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kuna maeneo Paulo alikuwa anaenda anakutana na upinzani wa aina mbalimbali. Anajua siko napigana na wanadamu, napigana na structure na mfumo uliotengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mahala ambapo kumetengenezwa mifumo hairuhusu mtu wa Mungu kuingia. Hata ufanyeje, wametengeneza mfumo katika ulimwengu wa roho. Wewe nenda na vyeti vyote uingie hapo. Nenda usaidiwe na yoyote yule, hutaingia humo ndani. Wametengeneza mfumo wao. Ni katika ulimwengu wa roho. Bwana akasema kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Kuna falme, kuna mamlaka na kuna wakuu wa giza hili. Kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hao wote ni viumbe ambao hawaonekani rafiki. Hawaonekani. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Kwa hiyo kuna principalities. Acha nikupe mfano mmoja. Nikupe mfano mmoja wa Danieli sura ile ya 10 mstari wa 13. Danieli alikuwa anaomba. Anzia mstari ule wa kwanza ili kila mmoja aweze kuelewa. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Kiswahili. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Hebu sema vita vikubwa. Rudia tena, sema vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo, akafahamu hivyo vita. Vita vyenyewe vilikuwa ni hivi. Huu ni mwaka wa 3 wa mfalme Koreshi anatawala. Koreshi alikuwa ni mfalme wa Uajemi, yani Irani ya leo. Koreshi alikuwa amefanikiwa huko. Ameshauchukua ufalme wa Media, ameunganisha. Amechukua ufalme wa Lydia, ameunganisha. Na sasa ameichukua Babeli mwaka 538 kabla ya Kristo. Ameunganisha hizo falme. Baada ya kuingia tu madarakani, naomba Ezra 1 mstari wa kwanza. Koreshi akatoa amri. Unaweza tu ukaandika Ezra 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Akatoa amri ya kwamba Wayahudi warudi Yerusalemu, wakaujenge mji, wakajenge hekalu la Sulemani katika mji wa Yerusalemu. Mwaka wa kwanza ilikuwa ni amri ya kifalme imetolewa na Koreshi. Tuisome bwana hiyo amri. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana lililosema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akaamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, na ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli, yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Mstari wa 4, na mtu yeyote aliyesalia mahali popote akaapo kama mgeni, na asaidiwe na watu wa mahala pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Koreshi hakutoa tu amri kuwaruhusu decree, kwa maana ya kuwaruhusu Wayahudi warudi katika nchi yao watoke utumwa wa Babeli. Lakini Koreshi pia aliamrisha hata raia wake wawasaidie Wayahudi, wawape fedha, dhahabu na kadhalika. Koreshi aliamuru mpaka hazina ya serikali itolewe kuwasaidia waende wakajenge hekalu. Kila mtu angetarajia mambo yataenda kwa urahisi, si ndio? Yaani rais ameongea na hazina imeachilia fedha. Ha? Kitu gani kitakuwa matendo?
Lakini mambo hayakuwa mepesi, yalikuwa magumu magumu kweli kweli. Mstari unaofuata, ndipo wakaondoka wakuu wa koo za mababa wa Yuda na Benyamini na makuhani na Walawi, naam watu wote ambao Mungu ameamsha roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Watu wakasema sasa mambo mazuri haya, twende tukajenge nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Sema amen. Tunaomba Ezra sura ya 4. Haleluya. Basi adui za Yuda na Benyamini waliposikia ya kuwa wana uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli na wakuu wa koo za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi pamoja nanyi, kwa maana tunamfuata Mungu wenu kama ninyi, nasi tumemtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu na wengine wa koo za mababa katika Israeli wakamwambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba, kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Sema tumeamuriwa na mfalme. Wewe mnataka kutusumbua? Tuna tamko la rais, tuna barua ya rais, tuna kibali cha mfalme. Mstari unaofuata, ndipo wakazi wa nchi wakawavunja moyo watu wa Yuda, wakawafanya wawe na hofu ya kujenga. Yaani una amri ya mfalme, halafu anakuja mtu anakutia hofu ya kujenga. They weakened them. Kizungu kinasema wakawatia hofu. Una amri ya mfalme lakini unaogopa kujenga. Mstari unaofuata wa 5, wakawahonga maofisa. Hiki Kiswahili nimekipenda. Hebu sema wakawahonga. Hebu fikiria, mtu anaona unafanikiwa, anaenda kutoa rushwa ili wewe usifanikiwe. Wakawahonga maofisa. Rudisha kile Kiswahili bwana, mimi nimekipenda bwana. Wakawahonga. Zilitumika hela kuwazuia. Kuna watu rafiki wako tayari kulipa hela ili wewe usifanikiwe. Wako tayari kuingia gharama ili wewe usipige hatua katika maisha yako. Na unajua wanasema kama alivyotuamuru mfalme, wana barua ya mfalme, wanadhania kwa kuwa na barua ya mfalme watafanikiwa kirahisi. Rafiki, haitoshi pekee. Vyeti ulivyo navyo havitoshi vyeti pekee. Unamhitaji Mungu. Nasema unamhitaji Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mstari unaofuata wa 6. Ngoja huo mstari wa 5, samahani. Ili kuwakatisha tamaa katika mpango wao siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Sasa ukipiga hesabu kuanzia alipoanza Koreshi mpaka Dario ilipita miaka 16. Miaka 16 una amri ya mfalme, umepewa fedha na dhahabu uende ukajenge na haujengi. Kuna watu wamezuia hapa jengwi hapa. Hapa hajengi mtu. Halafu wakati huo Wayahudi walioko kule Babeli kwenyewe haongezeki hata mmoja kurudi katika nchi ya Yuda. Waliondoka wale wachache wa mwanzoni na Zerubabeli, wengine wote wametulia, hawataki kuondoka, wamezuiliwa. Danieli akasema hili jambo sio la kawaida. Aliomba mwanzoni katika sura ya 9 ya Danieli alipovisoma vitabu na kuona kwamba kumbe walipaswa wakae Babeli miaka 70, akafunga akaomba. Yale maombi yakafanya Mungu amguse mfalme, mfalme aandike barua. Akasema Mungu wa mbinguni ameniamuru nimjengee Mungu nyumba kule Yerusalemu. Akaandika barua, lakini baada ya hapo Danieli anasikia no progress. Hakuna kinachoendelea, si kule wala si pale pale Babeli. Ambaye jamani, mbona muondoke jamani kwenda nyumbani? Hakuna anayekwenda. Ukijaribu kufunga safari unazuiwa.
Kuwa na barua ya mfalme pekee haitoshi kukufanikisha. Sema amen. Watoto wa Mungu, kuna ukweli uko katika ulimwengu wa roho. Ukweli katika ulimwengu wa roho. Maisha haya yana pande mbili. Unaweza ukawa unashangaa uko na mavyeti yako umezubaa. Yaani unashangaa mtu mwenye certificate wewe una degree amepata kazi. Yaani wewe uko pale. Unaamua kuficha cheti cha degree na unachukua cha certificate na haupati tena. Sijasahau. Dada mmoja aliwahi kunipigia simu anaomba tukutane. Akaja ofisini kwangu. Akanambia, Bishop, mimi sio mshirika wako. Lakini hebu nataka nijue kitu kimoja. Mshirika wako amekuja nyumbani kwetu. Amemuoa house girl wetu. Ananiacha mimi nina degree kweli? Hiyo ni true story. Na huyu aliolewa bado yupo kanisani. Yaani alinifanya nicheke kweli kweli. Ilibidi nisimame na kwenye kiti nikacheka ofisi nzima. Biblia inasema sio wenye mbio wanaoshinda riadha, sio wenye nguvu wanaoshinda vita, bali wakati na bahati humpata kila mtu. Sema amen. Sema tena amen. Haleluya. Haya maisha yana pande mbili, rafiki. Mtu yuko na fedha za mfalme na dhahabu na vyeti kutoka kwa mabarua mazito na amezuiwa, hakuna kujenga. Haya maisha yana pande mbili. Chochote kinachokuzuia ninaamuru kiachie katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Tumeandaa maombi kuanzia kesho. Haya maombi yanashughulika na vita vya kiroho. Danieli anasema, hebu rudi kwenye Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Angalia. Nataka uangalie vizuri pale. Sura ya 10 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme, wakati huo amri ya kujenga imeshatoka siku nyingi. Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Hebu sema vita vikubwa. Danieli aliona hivyo vita ni vikubwa kuliko wale kuangalia kwamba Wasamaria ndio wanatuzuia, ni wale wenyeji wa nchi wanatuzuia. Kumbe havikuwa hivyo. Rafiki, anayekuzuia sio shangazi wala sio shemeji, sio binamu, sio nani. Vita vikubwa viko katika ulimwengu wa roho. Alikuwa kwenye maombi ya siku 21, anaombea hilo jambo. Inawezekanaje tunakwama na tuna amri ya mfalme? Mungu akamwonyesha katika roho mambo yanavyoendelea. Alitumwa malaika Gabrieli kwenda kwa Danieli. Akacheleweshwa siku 21. Malaika alipofika, naomba soma mstari wa 13, Danieli 10. Malaika anamwambia kwamba Danieli, tangu ile siku ulipoomba ulikuwa umeshasikiwa. Ulikuwa umeshasikiwa na mimi nilitumwa nikuletee majibu. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Sasa huyu mkuu wa ufalme wa Uajemi sio Koreshi. Koreshi alikuwa ameshawapa kibali. Huyu ni pepo katika ulimwengu wa roho, anaitwa mkuu. Niliwaambia kwamba mapepo yanatofautiana ngazi. Kuna ambao ni princes. Wako kwenye level inaitwa principalities because they are princes. Sasa prince katika ulimwengu wa roho alizuia. Kama Gabrieli malaika alizuia siku ya 21, unadhani ni rahisi? Ni rahisi tu wewe mwenyewe tuna vyeti vyako hapa mjini kwamba utapenya? Tunamhitaji Mungu watu wote. Sema amen. Rudia tena pale. Mstari wa 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo malaika mmoja wa hao wakuu wa mbele, kizungu chake ni one of the chief princes. Kumbe na upande wa Mungu kuna princes pia. Kuna principalities. One of the chief Of the celestial princes. Au princes, yani tafsiri gani? Amplified ni celestial. Yani malaika nao wanatofautiana. Kuna malaika ambao ni wafalme. Usichukue tu malaika wote ni Unakumbuka wakati Nebukadnezar anaamriwa aende akawe mnyama porini muda wa miaka 7. Unakumbuka ile amri? Akaota makucha kama ya ndege na manyoya kama ya ndege mwilini, akaenda akawa mnyama muda wa miaka 7. Wakati kabla ile ya kwenda kule porini, Danieli alimwambia neno hili ni kwa amri ya walinzi. Kizungu chake akasema, it is by the decree of the watchers. Kuna malaika wanaitwa watchers. They are watching over nations. Na wanatengeneza council mbele ya Mungu. Wanatengeneza halmashauri mbele ya Mungu. Kikao cha hao malaika kikaamua ya kwamba Nebukadnezar kwa kiburi alichofanya akawe mnyama miaka 7 ili ashikishwe adabu. Au ni malaika wako level ya juu, wanaitwa watchers. Hata malaika wako kwenye level mbalimbali. Tuko pamoja watoto wa Mungu? Sasa huyo this matter is by the decree of the watchers. Waliomwamrisha Nebukadnezar yamkute yale wanaitwa watchers. Turudi pale kwenye Danieli sura ya 10 mstari wa 13. I said, but the prince of the kingdom of Persia withstood me 120 days. But lo, Michael, one of the chief princes. Malaika kumbe Mikaeli ni mmoja wa wakuu, ni mmoja wa princes, lakini upande wa Mungu. Actually yeye ndiyo malaika mkuu. Mmoja hao wakuu wa mbele. Kuna wakuu wa mbele, mbele ya Mungu, kuna malaika wako mbele ya Mungu. Asema huyu akaja kunisaidia. Na Mikaeli pia anatajwa kama patron angel, malaika anayesimamia taifa la Israeli. Kwa hiyo kuna malaika wanaosimamia mataifa mbalimbali upande wa shetani, na wapo wanaosimamia mataifa mbalimbali upande wa Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Kwa akasema akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Hao nao pia, hao princes of Persia, nao sio wanadamu, ni mapepo wengine wako kwenye hiyo level. Kwa hiyo wapo kwenye level mbalimbali, mpaka wengine wamesimamia koo. Huu ukoo hauendi kokote. Sasa kutoboa kwenye huo ukoo inabidi utumie nguvu kweli rafiki. Usijilinganishe na wengine. Tunatofautiana. Tuko pamoja? Tunatofautiana sana. Tunatoka koo mbalimbali, mikoa mbalimbali, tunatoka familia mbalimbali. Hatuko sawa. Usimwone mwenzako anapata mpenyo ukasema kwa urahisi rahisi, ukasema na mimi itakuwa rahisi. Wewe angalia study ukoo wako vizuri kwanza. Ujue mimi hapa nahitaji. Wewe unaona kila mtu akifika form 2 anadondoka. Ni kweli wote hamwezi kufaulu mtihani wa form 2? Ni kweli? Sio bure. Inawezekanaje hakuna anayepita form 4? Yaani hakuna amewahi kupata pesa zaidi ya milioni 2 ukoo mzima. Wewe unaona ni hali ya kawaida. Na hata aliyesoma mpaka chuo kikuu ameishia kuwa dereva boda boda. Hiyo sio hali ya kawaida hiyo. Siseme hiyo ni kazi mbaya, lakini nikwambie sio hali ya kawaida. Sema amen. Sasa hii ni wiki yako. Nasema hii ni wiki yako. Hili ni juma lako. Sema amen. Tunakwenda kufanya vita vya kiroho kupita tulivyofanya kabla. Tunakwenda kuwa aggressive. Aggressive. Asubuhi nilitoa mfano, acha nirudie tena. Kenneth Hagin ametoa mfano. Kanisa moja aliwahi kulitembelea. Anasema hali ya hewa kanisani ilikuwa ngumu sana. Yaani kuhubiri mle ni tabu, hakupata mpenyo. Huyu ni mtu wa miujiza sana, lakini hakupata muujiza hata kidogo. Ombea, ombea watu, ombea na wewe. Hakuna chochote kinachotokea.
Basi akamaliza huduma, akasafiri, akarudi. Miaka mitatu baadaye akaalikwa tena. Kufika pale akaona mambo ni rahisi. Yaani akinyosha mkono watu kule, miujiza inatokea. Wakati wa chakula mama mchungaji akamwambia, Kenneth, umegundua tofauti yote katika kanisa letu? Hujaona mambo yamekuwa mepesi sana safari hii? Sasa nitaka kuuliza kwa kweli. Nitaka kuuliza. Hatimaye wakamweleza story kwamba mambo hayakuwa tu ni katika ibada, mambo yote ya kanisani yalikuwa hayaendi. Hayaendi. Yaani ni ugomvi tu, ni kupingana, hakuna wanakokwenda. Mchungaji akaamua kuomba. Akafunga kanisa siku tatu, amelala madhabahuni. Siku ya tatu wakati amechoka, amelala chali na amelalia mgongo, akaangalia juu. Akaona kwenye yale mabomba ya bati kanisani, akaona kuna kiumbe amekaa pale. Yule kiumbe alikuwa kama nyani mmoja mkubwa sana. Alipotazama wakakutanisha macho, kwa hiyo yule kiumbe akajua leo ameniona. Yule kiumbe akasema, tafadhali usiniondoe hapa. Nilipewa kazi ya kulidumaza hili kanisa, kulipinga hili kanisa. Usiniondoe hapa, nitaingia kwenye matatizo. Kule mchungaji alipoona hasira zikamkamata. Akasema, kwa hiyo kumbe ni wewe. Yaani tumekaa kwa tabu miaka yote, kumbe ni wewe. Sema amen. Sema tena amen. Mchungaji akasema, shuka, toka. Toka. Yule kiumbe akadondokea kwenye sakafu, akagoma kuondoka. Wakaanza kufukuzana, toka, toka, mpaka mlangoni. Kinagomea mlangoni. Mchungaji mpaka mitaani. Sasa watu hawamuoni yule kiumbe, wanamuona pastor. Yuko, toka, nenda huko. Nenda. Watu wanasema pastor leo amepatwa na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona mambo magumu sio bure. Sasa mle ndani kanisani zilikuwa ni ngumi tu. Ni kupingana. Yaani hakuna anayekubaliana na mwenzake. Na wengine ndio hali ya nyumba zenu hizo. Hamjakubalianaga kwa lolote. Huyu anamshutumu huyu, huyu anamwona mume wake mchawi, mchawi anamwona mke, mke naye anamwona mume ni mchawi, sio mume, ni mama mkwe, mwanga yule. Elelelele. Alafu pepo mwenyewe ameninginia pale juu, anacheka kweli kweli. Mnavyozidi kugombana na kurushiana makesi, yeye ametulia. Wiki hii Bwana atafungua macho yako. Baada ya Danieli kuomba, ndipo Biblia inasema kwamba akafunuliwa neno. Ndipo akaelewa kumbe tumeshindwa kuondoka hapa sio kwa sababu ya hawa wa Samaria na hawa, hapana, kuna vita na hivyo vita ni vikubwa kuliko tulivyokuwa tunadhani. Ni vita katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Unaangalia sababu kwa nini nashindwa kupenya, unaikosa. Kila kinachohitajika ili uweze kufanikiwa unacho, halafu bado umedumaa. Hakuna unakokwenda. Rafiki, kuna upinzani katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Paulo akasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Wengine wamevamia tu kwa kuvamia, na wengine wamealikwa na wanadamu wa kuvamie, lakini wote ni wa shetani na tunawapinga katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ninakuombea kila silaha iliyofanyika kuyadhuru maisha yako iharibike katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimezuiliwa katika maisha yako kiendelee mbele katika jina la Yesu Kristo. Biashara yako inayozuiliwa, inayopingwa, biashara yako ipate mpenyo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Haleluya. Haleluya. Nasema hii ni wiki yako. Chochote kinachokuzuia kitaachia.
Nasema chochote kinachokuzuia kinaachia katika jina la Yesu Kristo. Mgeukie jirani yako mwambie kuna tatizo kusema amen. Kuna tatizo? Kuna shida kusema amen? Hebu sema tena amen. Sema tena amen. Hallelujah. Hallelujah. Nasema pepo yeyote aliyetumwa na mtu yeyote au na shetani kuyadhuru maisha yako, ninamwamuru aondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Rafiki, utapenya. Nasema utapenya. Nasema utapenya. Nasema utajenga. Nasema utajenga. Na wewe utanunua uwanja. Utamiliki kama wengine. Utaendesha kama wengine. Utafika mbali kama wengine. Uliumbwa uwe juu na utakuwa juu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. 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 Naomba ukae. Naomba Isaya 54:17. I feel like praying for these people. Hallelujah. Oh, glory, glory, glory. Watoto wengi wa Mungu wanapata upinzani huwa wanadhania ni Mungu labda yuko anawapiga. Si kwa nini mnawahi kwenda huko? Yaani unawezaje? Ukimfanyia hivyo mama yako atafurahi kweli? Yaani ukiona hufanikiwi unasema ni mama. Na wengine mko hivyo, mama ndo ananiloga kabisa. Amekuzaa mpaka umefikia umri huu afu anakuloga usipate kazi. Inawezekana kweli? Isaya 54:17 Kiswahili. Hallelujah. Kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa. Kuna watu wanajua kutengeneza silaha bwana. Wanajua kutengeneza vitu kwa ajili yako, yani specifically for you, kukuzuia usifike mbali. Naomba Kiswahili cha kawaida. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Utauhukumu, utauhukumu. Sema amen. Hebu sema katika jina la Yesu, kila ulimi ulionena mabaya juu yangu nina uhukumu katika ulimwengu wa roho kwa neno la Bwana, kwamba ulimi huo umekosea, kwamba mimi sitamiliki mali, sitajenga. Ulimi huo umekosea. Katika jina la Yesu ninasahihisha, mimi nitamiliki, nitastawi, ni mtu mkubwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Ndimi zinaongea huko, wewe usikae kimya, nasema utauhukumu. Ni wewe lazima utoe hiyo judgment. Ni wewe ndio lazima uchawi ni maneno, ni manuizi, si ndio? Hakuna mtu anakuloga kimya kimya, wanakuloga ukiwa wanaongea. Hata akienda kwa mganga, nilogee fulani, mganga atamchanganyia, ambia haya, angalia kwenye hicho chungu hicho, haya, haya, ongea. Ndo aanze kuongea, asizae, asiolewe, lakini anaongea. Sema amen. Na wewe ukiwa katika upako kama huu unasema nitazaa, nitaendelea, nitastawi. Sema amen. Aya, ya, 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 ya. Sema amen. Hallelujah. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Hiyo Mungu anakutarajia ufanye hivyo. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Hiyo ni haki yako. Una haki. Sema wewe unajifanya unasema kwamba kila silaha haitofanikiwa. Kwa mamlaka gani? Nasema huo ndio urithi wangu na hiyo ndio haki yangu. Ukiniloga mimi nalogoloa, si nikulogoloa, si kufanyaje huko huko. Sema amen. Hallelujah. Ukitamka mabaya mimi najitamkia mazuri. And be careful, usiniudhi. Ninaweza nikakutamkia mabaya na wewe pia. Sema amen. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, Be careful. Nina ulimi mbaya mimi. Hallelujah. Asikufikishe mahala ya kutoke maneno dhidi yake, si ndio? Asikufikishe hapo. Hatupendi kutoa hukumu, lakini tunaelewa tukitoa hukumu ina nguvu. Ina nguvu. Eh? Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo be careful unaposhughulika na watoto wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inatueleza ya kwamba kuna upinzani katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka ufahamu pia ya kwamba yupo Yesu mwenye mamlaka ya juu. Na huyo Yesu yuko ndani yako. Sema amen. Hallelujah. Nichukue tu mstari mmoja tukaombe. Mstari mmoja, 1 Peter 3:22. Petero wa kwanza 3:22. Petro anazungumza habari za Yesu. Anasema naye yupo mkono wa kuume wa Mungu. Amekwenda zake mbinguni huyo Yesu. Malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Huyo Yesu ameenda zake mbinguni. Malaika na enzi na nguvu zikiisha naomba kizungu chake, zikiisha kutiishwa chini yake. Zimetiishwa enzi zote na nguvu zote, na malaika wote wa giza na wa nuru wote wametiishwa chini ya Yesu Kristo. Who is gone into heaven and is on the right hand of God. Angels and authorities and powers being made subject unto him. Rafiki, they have been made subject. Not accidentally, not coincidentally, no, not by chance, purposely made. Ndivyo walivyoumbwa. Hallelujah. Waliumbwa walitii jina la Yesu. Ndivyo walivyotengenezwa. Ukiniambia kwamba yale mapepo yalikuwa ni magumu sana, tuliomba kwa jina la Yesu hayakutoka, something is not adding right. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Huwezi ukafanya 2 jumlisha 2 ikaja 7, lazima ije 4, si ndio? Ukitoa pepo kwa jina la Yesu lazima litoke. Huyo pepo aliumbwa kulitii jina la Yesu. Akilisikia jina la Yesu lazima anyenyekee, lazima atii. Ndivyo alivyoumbwa. Wewe unaongea vitu ambavyo, sorry, unaongea vitu ambavyo havipo. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Kitu ambacho kipo na jinsi malaika walivyoumbwa na wote ni kulitii jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Kwa sababu hiyo, kila malaika wa giza anayekusumbua ninamwamuru aondoke katika maisha yako. Sema amen. Hebu sema katika jina la Yesu, ninakataa usumbufu wa pepo yoyote katika biashara zangu, masomo, mahusiano, familia yangu, afya yangu, kwa jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hebu sema tena, ninakataa kutawaliwa na pepo yoyote. Naomba usimame.